Ujumbe wangu wa siku ya leo unasema maisha halisi. Mimi sitaki kuhubiri mahubiri magumu. Nahubiri tu mahubiri mepesi. Maisha halisi. Watu wengi katika dunia hii kwanza hawajui maana ya maisha. Hata hapa tulipo kuna mtu kimsimamisha na PhD lakini hajui maisha ni nini. Na mwingine anayajua katika formula fulani aliyoambiwa na mwalimu wake wa chuo. Maisha ni nini? Maisha ni uhai. Ndio jibu la jumla. Ukishajua wewe uko hai, anza kumtafuta wewe aliye hai yuko eneo lipi. Watu wengi wanatembea wameshakufa. Mwalimu anafundisha katika Injili ya Yohana sura ya 5, anazungumza mstari wa 23, mistari kadhaa pale anazungumza. Anasema saa inakuja nayo saa ipo, walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na hao wanaoisikia hiyo sauti watakuwa hai. Uwe hai. Mtu yeyote anayefanya biashara hayuko hai, hiyo biashara itadumu kwa muda mfupi na itakufa. Kwa sababu kila ndoto ulionayo lazima ipitie vipimo vya uhai wake. Kama ni kanisa, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kazi, lazima ipite kwenye vipimo vya uhai. Wamama wa leba wanafahamu. Unapoenda kujifungua mtoto asipolia, hakuna nesi atakayekubaliana kwamba huyo mtoto yuko hai. Watatumia njia yoyote aoneshe anaishi. Maisha nao yanataka ili uonekane wewe unaishi, lazima uonyeshe uhai. Uhai ulioko kwenye ndoa unafunuliwa na mafanikio ya hiyo ndoa. Uhai wa elimu alionayo mtu unafunuliwa na matokeo ya hiyo elimu. Uhai alionao kwenye biashara mtu unafunuliwa na matokeo ya hiyo biashara. Mimi ni ushauri wangu kama mchungaji wa kwenu, kama unajua unasikia kupata kademu, usijifiche. Unanielewa vizuri? Fanyeje? Usijifiche. Ukishamaliza usijifiche. Weka tu mambo yako wazi. Halafu ukiweka mambo yako wazi utasaidika. Shida tunachelewa kuzungumza shida tunazozipitia. Nikamwambia ndugu mmoja, alikuwa ananiuliza kuhusiana na swala la biashara, nawezaje kufanikiwa haraka? Nikamwambia kuna njia tatu za kufanikiwa haraka. Njia ya kwanza ni kuua mtu. Ukifanikiwa kuua mtu utafanikiwa haraka. Njia ya pili ni kuua farasi au ngamia au mnyama mkubwa, utafanikiwa haraka. Njia ya tatu ni kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, utafanikiwa haraka. Nikamwambia lakini hizo njia zote hazimfanyi mtu afanikiwe haraka. Ukiua mtu hufanikiwi haraka.
Ukiua farasi wala ngamia hufanikiwi haraka. Ukiua ng'ombe au mbuzi au kondoo hutafanikiwa pia haraka. Akasema mimi sikuelewi. Kaambia kaa chini. Nikaambia ukitaka kuua mtu lazima ujue unamuua kwa sababu gani. Na kama unamuua ujifunze madhara ya kuua kabla hujaua. Halafu ukikubaliana na yale madhara uue sasa. Halafu uone kitakachotokea kwenye maisha yako. Ziko njia ambazo unatakiwa ufanikiwe, na kufanikiwa kwa njia rahisi ni mtu kukufunulia siri. Hiyo ndiyo njia pekee nyepesi ya kufika mahali unapoenda kabla hujachinja mnyama, kabla hujatoa kafara yoyote, kabla hujajiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Jua, ili ufanikiwe kwa njia nyepesi lazima ujue siri. Mwalimu alisema maneno haya, na kushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye akili na hekima. Na Mtume Paulo anasema Mungu ameifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu. Ameikataa, amekataa hekima za wenye hekima. Lakini Yesu anarudia akisema, kwa kuwa Mungu ndivyo ilivyopendeza mbele zako watu hawa wasijue. Ni mapenzi ya Mungu watu wabaki masikini milele, na ni mapenzi ya Mungu watu wawe matajiri kabisa milele. Katika mafungu hayo mawili unachagua moja kati ya hilo. Kumbukumbu la Torati 15:15 anasema, ndipo saa ninapokuamuru umfunulie mkono ndugu yako aliyemhitaji, kwa maana masikini hawatakoma kamwe duniani. Wapo. Kama unasaidia, ujue unasaidia, hutawamaliza. Uwe na akili kabisa kuelewa na wasaidia, ila hawaishi. Nafanya kipande changu, nikimaliza niende. Usijiumize kwa ajili ya watu wengine. Fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Maisha tunasema ni uhai, lakini safari yake inaenda mara 108. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Tunapojifunza elimu ya nyota tunagundua mwanadamu ili aende kwenye Waebrania 9 mstari wa 27 anatakiwa arudi duniani mara 108. Na hili sio fundisho ambalo Wapentekoste wanaweza wakalielewa, ila najua mtanielewa ninyi wachache. Tukiichora chati ya nyota yako tunagundua wewe ulishakuja mara ya kwanza ukawa zumbukuku, ukarudi mara ya pili ukawa zuzu, ukarudi mara ya tatu ukawa zombi, ukaja mara ya nne ukawa hawara tu wa mtu. Tunaelewa. Na watu wengi ukiwaangalia hata vinavyowasumbua kwenye ndoa zao, milango ya ndoa zao iko wazi. Wengine milango ya uzazi iko empty. Sasa wanahangaika kupata uzao, wanaenda kwa manabii, kwa mitume, wakisikia kikombata wanajua hata hapa ni kukombata, anaenda tu. Wengine wana majaribu na majanga ya kudumu kwa sababu hawajui nyota zao walizonazo. Uelewe mfumo wa maisha umefichwa nyuma. Baada ya kugundua uko hai, ujue maisha ni maumbo.